Ongeza makofi yako ya shangwe na shukrani. Natamani makofi mazuri sana kutoka kwako. Unaweza ukaketi pale ulipo. Ngoja tuseme, unajua kuna vitu vingi pia tunavisemaga kidini, lakini hatuna revelation ya hiyo kitu. Yaani kwa sababu kundi limesema, wasinione na mimi nimechelewa, na mimi nitasema pamoja nao. Si inaeleweka eh? Yaani kanakuwa kama wanaita nini, kamsemo fulani hivi. Basi wana wa Mungu tumekutana, wana wa Mungu tupo. Yaani ni msemo fulani ambao unaenda na wimbi na kusanyiko la watu. Lakini ikiwa ni kitu kabisa kinachotoka ndani ya moyo, ni kitu kizito sana. Sio kitu chepesi. Ngoja nikwambie kitu ambacho kina change maisha yetu na kuleta manifestation za vitu ambavyo Mungu anataka vionekane zaidi ya vinavyoonekana sasa ni identity. Mzee Neema alikuwa anatambulisha identity, utambulisho wa sisi ni akina nani. Unajua hata Adam na Eva baada ya kukosea walivyoenda kujificha, moja ya vitu ambavyo vilimkasirisha Mungu sio kosa walilofanya, ila vile walivyokuwa wanajiona. Maana yake walikuwa wanajitambua. Anambia tumejificha. Anaweza, kwa nini mmejificha? Anasema tuko uchi. Who told you that? Nani amekwambia uko uchi? Na wengi mnajificha humu. Unajua unapojifichaga huko tu mahali. Unajua sizungumzi hili mwili lako, nazungumza wewe umo ndani. Unakona umekaa umejificha umetulia na yaani wasigundue kabisa. Nani asigundue? Sisi tunakujua wewe ni mwana wa Mungu. Unataka tusigundue nini? Yaani mtu amekaa mpaka nje una miss yani. Ukienda ni huku nje una miss kwa sababu ndani kajificha. Unajua hata zile mzee unasema natamani kitu nikilete lakini nawakosa. Wamejificha wenzako walikuwa wamekaa mahali wanaangalia wanasema, yani hapa Mungu tu, lakini tutakujua tu. Mwambie jirani yako acha mchezo wa kujificha jificha. Mwambie acha ushamba huo. Oh, niko uchi, niko nini? Nani amekwambia uko uchi? Nani amekwambia? Hivi unataka kuniambia Mungu mpaka anatoka anakotoka, huko anakokaa anakojua yeye? Ma Mungu akai mbinguni, si unajua? Mtawala, Mungu akai mbinguni. Usikae na akili za kwamba utamuona mbinguni, hayuko mbinguni. Mbingu imekuja juzi juzi tu hapa. Mbingu kaiumba juzi juzi tu hapa. Hata sio mbali. Kuna mahali alitoka tu anakokaaga yeye. Walokole wamekaa wanataka kamwone Mungu mbinguni. Hivi unajua mbingu na yenyewe ni kiumbe? Si imeumbwa juzi tu pale. Anasema Mungu akaja akaumba mbingu na nchi. Alikuwa wapi basi? Alikuwa huko ambako waga anashinda. Unajua kuna wakati ukiwafikiria Mungu wa walokole ni mdogo mno, yani ukimwangalia na Mungu alivyo na utata wake, afu na walokole Mungu anayemsimulia, yani ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndio maana naye ana kazi ya kuwatuliza kwamba no, mbingu nimeileta duniani, kaeni hapo hapo, hata maombi yenu ombeni kama ilivyo mbinguni iwe hapa duniani. Alijua watu watatamani kwenda. Umebarikiwa sana kusikia maneno. Umebarikiwa sana sana sana. Unajua unakuwa transformed siku hata siku. Alafu namna unavyokuwa transformed hata wewe hujijui, unajua. Hata hujijui.
Unabadilishwa siku hata siku, siku hata siku. Tunavyoendelea unashangaa tu nuru ambayo inaingia ndani yako, wepesi, yani kuna vitu vina change kabisa kwa ajili ya maneno haya. Nimependa hata mzee wa Neema alivyokuwa anasema, yako kama mzaa. Afu unajua hata wakati anaongea hapa ilikuwa kama joke fulani, watu kwa wanaongea, watu wanafanya nini? Yaani unaiona familia ya Mungu. Ila tukikaa kisheria nasema sasa mbona hatujakaa kiibada, tukaeje? Watu watawamfuatilia mzee wa Neema, hawajatulia, wakama tutulieje? Sisi ni familia. Huyu ni kaka yetu amesimama anaongea, sisi tunasikiliza. Wengine wanakozika sasa waone mzee wa Neema anaongea, wangetulia ili wasikilize, wa focus. Tu focus ni sisi ni familia. Mbona nyumbani hamsemagi kwamba msikilize kaka sasa tulia? Tunapiga tu story. Afu yeye anafanya kazi kama utani. Hivi hivi tunavyoongea ndio anavyofanya kazi. Brother Jesus bana. Na in fact mapepo mengi yanayotoka watu bila kupiga kelele kuliko wanaopiga kelele. Itafika mahali ambapo yakipiga kelele tunaambia ah, chini. Mbona wenzenu wanatokaga kimya kimya? Kwani kuna mtu anataka show hapa? Hamna mtu anataka show. Tokeni tu. Kama ulivyosema mzee wa Neema, aliingia kimya, anataka kutoka kimya. Pole pole tu. Serious. Mnanielewa ninachosema? Yaani ndio tulipoitiwa hapo. Wala sihitaji kiki kutoka kwako mapepo. Mimi nishapigwa kiki toka long time. Maana unajua watu wanataka kiki kwamba upako upo. Mimi mwenyewe ni upako tayari. Sihitaji unipige kiki. Mzee wa Neema kalipiga huko kwenye crowds. Mtu akapiga simu. Akaniambia, wewe si ndio mzee wa Neema? Nikasema ndio mimi. Maana unajua ile simu nimeshika kwa jina lake, kwa hiyo ni mimi bwana. Niko serious. Sema ndio mimi. Ah, kichwa kinaniuma sana. Nikamwambia sasa hapa naendesha gari na wahi ibadani. Si unajua nimetoka huko na wahi ibadani. Ambe, yani siwezi kukuachilia. Kichwa kinaniuma mno. Yaani mtumishi hata niombee sema neno. Nikamwambia, chukua huo mkono wako weka hapa panapouma. Akaweka mkono. Sasa akawa ametega ananisikiliza nafanya nini? Nikamwambia yatoa. Akatoa. Nikamwambia kitikise kichwa. Akakitikisa. Nikamwambia unajisikia? Akasema najisikia nafuu kidogo. Nikamwambia sio nafuu kidogo, umepona, acha mzao huo. Nikamwambia umepona, ila namna ulivyopona haujategemea. Yaani hiki nilichokufanyia haujategemea. Nikamwambia nisikilize. Nilipokuambia weka mkono, haukuweka kwa neno lako, uliweka kwa neno langu. Kwa ilikuwa under my command. Weka mkono, ukaweka. Nikakwambia toa, ukatoa. Na mimi nilikuwa naongea na wewe ni Kristo. Sema kichwa bado kinauma. Akasema saizi kimekuwa nafuu zaidi. Nikamwambia kimepona wewe, acha huo mchezo. Akaanza kucheka. Nikamwambia umekuwa mzima. Akasema bwana mtumishi nashukuru sana. Ila kilikuwa kinamuuma neno. Nini nachoongea? Yaani iko mzaa kama mzaa. Yaani hivi hivi kama mzaa. Yaani iko kama mzaa, lakini iko serious sana. Inadondosha vitu vizito. Tunafanya vitu kama mzaa, tunaongea maneno kama mzaa, lakini anafanya kazi kiajabu. Ndio maana Kristo anasema ufalme wa Mungu ni ufananishe na nini? Anasema ni kama ile nini iliyotiwa ndani ya pishi. Nini? Amira. Anasema ikatiwa ndani ya pishi. Baada ya muda mkate ukaumuka. Inavyofanya kazi hata hujui. Unashangaa tu mkate kama mnavyoumuka. Unajua mnaumuka vizuri sana. Wengi walikuja wamekaa kama, lakini kadri tunavyoendelea unashangaa ameingia mzima na yeye yumo. Unamuona kabisa nini imetupwa ndani ya pishi. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyo function. Umebarikiwa wewe kusikia haya maneno, umebarikiwa sana. Unajua maneno yote ya ufalme huwa yanaleta raha.
Yanaleta pumziko, yanaleta burudani. Unaposikia hiyo ni moja kati ya vitu vinavyokufanya utambue kwamba this is good news. Unatambua kwamba hii ni good news. Kwa nini? Inaleta raha kwenye moyo. Wakati wote inapoongewa inaleta raha. Ukiona inaanza kuleta mikwaruzo, lazima uanze kujiuliza kwamba hii inatokea wapi? Sababu good news inaleta raha. Hata vikiguswa vidonda, haviguswi kwa maana ya kuumizwa, vinaguswa kwa maana ya kuponywa. Ndio maana yule mwanamke anamwambia umejibu vema, hata ulionaye sio wa kwako pia. Hilo umejibu vema. Kumwambia akisema unasemaje? Kwanza wangekuwa tumishi sasa hivi sikesha gundua, akigundua ndio dili. Unasemaje? Unasema hauna. Nimekuuliza ukamlete, umesema hauna. Hauna watano wewe, haukuwa na watano. Na huyu mwingine mwenye unamficha. Lakini aliposema sina bwana, akamwambia umesema vema. Ulikuwa na watano, hata huyu uliye naye sio wako. Umejibu vema. Yule mwanamke akasema bila shaka wewe ni nabii. Sema tuliambiwa kwamba akija Kristo atatuambia mambo yote. Asema unayesema naye ndiye. Akasema kama ni hivyo, hii mbona biashara imeisha. Akatua mtungi akaweka chini. Safari kwenye mji. Njooni mumwone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Kama ingekuwa imemuumiza asingeenda kupeleka wewe. Hakuambiwa habari za hela zile. Lakini kilikuwa ni kitu ambacho ndani yake kina uponyaji, ndani yake kina urejesho. Akauleta mji mzima wa Samaria kwa Yesu. Watu wakakaa kumsikiliza. Baadaye wanasema hatuamini kwa sababu ya vile ulivyotuambia, ila tunaamini kwa sababu tumemsikia wenyewe. We ni ajabu katika mji. Nasikika ninachosema eh? Wewe ni ajabu katika mji. Nasikika ninachosema eh? Wewe hapo ni ajabu kwenye mji. Ayo, unafikiri maneno mengi? Haya hayo machache unayoyasikia. Hayo hayo tu. Wala usitake mengi, wala ili Biblia lisikuchoshe. Hayo hayo. Mimi ni Kristo. Mimi ni mwili wa Kristo. Inatosha. Tokea hapo eleza tu. Wewe jieleze tu kwa maneno hayo hayo machache kidogo. Yanatosha. Naeleweka jamani eh? Wala usitafute kujua maandiko mengi humu. Maandiko na yenyewe waga yanachelewesha sana. Naeleweka wapenzi? Ninasikika vizuri eh? Yale yale haya maneno uliyoyasikia yanatosha. Hayo hayo yanatosha. Hivyo hivyo kidogo inatosha kabisa, inatosha. Mimi kwangu nachokiamini ni kwamba maneno ya Kristo ni password. Haya humu sio maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu sio haya kwenye makaratasi na maandishi. Neno la Mungu nasema sio haya karatasi na maandishi. Neno la Mungu ni mtu. Neno la Mungu sio maandishi. Neno la Mungu ni mtu. Yuko hai, anaishi. Hizi ndio dini ambazo zinatutesa siku zote. Neno la Mungu ni person. Ninasoma humu ili nikutane na huyo mtu. Sio nikariri maandiko na kuwa bingwa wa vifungu. No, ninasoma nikutane na mtu fulani anaitwa Kristo, ambaye amefichwa ndani ya hayo maandiko. Na sio yote yanamfunua, unajua. Na nikikutana na huyo ndio badiliko linatokea. Ndio maana naweza nikasoma sana wala nisikutane naye. Ila nikasoma mahali tu, unashangaa kila kitu kina turn around. Kuna mtu nimekutana naye. Ndio maana naye anasema, nyinyi mnachunguza sana maandiko. Mnadhani humu ndio kuna uzima. Ila mnapishana na uzima. Sababu uzima ndio huu unaongea na nyinyi. Ila mmekwama kwenye maandiko. Mnataka mprove vitu na maandiko. No.
Mimi ninayoongea nanyi ndio uzima wenyewe na ndio neno la Mungu. Neno la Mungu ni mtu rafiki. Neno la Mungu sio maandiko, sio maandishi. Sema na jina lake anaitwa Neno la Mungu. Nilimuona amepanda farasi mweupe, amevaa joo limechovwa katika damu, naye anayahukumu mataifa kwa fimbo ya chuma inayotoka kwenye kinywa chake. Huyu mtu anaitwa nani? Anaitwa Neno la Mungu. Ni mtu, sio maandishi. Ni mtu. Neno ni mtu. Ukikutana naye kila kitu kina change. Ukikaa kusoma humo, Roho Mtakatifu, sina haja ya kusoma Biblia nzima, ila nina haja ya kukutana na Kristo. Ninataka nimuone, ninataka nikutane naye. Yuko halisi sana, unajua rafiki. Unaweza ukaanza kusoma, watu wakaanza kusikia chumbani mtu anapiga kelele, haleluya, ah, ah, ah. Ninaeleweka ninachosema. Kuna nyakati ninakaa chumbani, wanapita watu wanasema pastor nini, nasema bangi za Mungu hizi zinanichanganya ndani humo. Kuna vitu nakutana navyo, kuna mtu nakutana naye. Kuna wakati naongea peke yangu, muulizeni mke wangu, kuna wakati naongea peke yangu chumbani, ila siko peke yangu. Kuna kitu kinafunuliwa kwangu naongea nacho. Kwa nini? Ni mtu, sio maandishi. Sina haja ya kukariri scripture nyingi, nina haja ya kukutana na mtu fulani anaitwa Kristo. Nikikutana naye anasababisha changes kwenye maisha yangu. Ninaeleweka anachosema. Ile sura ya Mungu inaanza kutokea katika maisha yangu sababu nimekutana na mtu anaitwa Kristo. Sina haja ya maandiko, vifungu achieni wanaotaka kukariri. Mimi nataka nimuone Kristo. Kama mtu mmoja akaja kwa Filipo, anamwambia Filipo, sisi tunataka kumuona Yesu. Hiyo tu. Naeleweka anachosema. Mmebarikiwa kuyasikia haya maneno. Mmebarikiwa kuyasikia haya maneno. Nasema mmebarikiwa kuyasikia haya maneno. Praise team, kwa nini msipande hapa? Praise team. Praise team, naomba. Please.
Unajua Apostle, unapozungumza jana hichi kitu kimenitokea. Jana hichi kitu kimenitokea. Mimi nilikuwa chumbani usiku saa tatu saa ngapi? Doctor alikuwa na Mary wako sitting room wanaongea, na mimi nikawa tu chumbani na nikapata hichi nilichokiongea. Na nilipoanza kukisoma, kilipoanza kuconnect, mimi sijui, hamkunisikia. Nikapiga makelele, nikasema, afu kulikuwa na mafundi wanatengeneza vitu fulani jikoni. Ulisikia? Nikasema, yani nilipiga kelele, yani, wow, yani what? Sasa nikasema, hawa mafundi, wife wanaweza kunielewa, lakini hawa mafundi watanielewa. Nasema huyu si bangi. Kwa nini? Nimekutana na Kristo. Yaani kuna wakati unatakiwa usome Bible ukutane na Kristo. Acha maneno mengi, acha mistari. Wayahudi walikuwa wanakimbizana na mistari. Yesu akawaambia, ninyi mnajua mko wapumbavu. Mnayachunguza mno maandiko, mnayatafuta, mnayalinganisha, mkidhani humo kuna uzima. Wakati uzima mnaniacha pembeni. Na leo hii ndivyo hivyo hivyo, kanisa badala kumfuata Kristo wanafuata maandiko bado. Mtu mmoja kwenye grupu juzi akasema Biblia ni gazeti tu. Yes, ni gazeti tu. Ami alinisumbui, ni gazeti moja tu kama Newsweek fulani tu. Kwa sababu inaniambia taarifa zile zile magazeti yananiambia kwamba Yesu alikwenda akachukua maji akamwaga. Na gazeti linasema hivyo hivyo. Yohana alikuja akapaki gari akaondoka. Ni taarifa imeandikwa kuhusu Yohana, lakini sio Yohana. Na hizi ni taarifa zimeandikwa kuhusu Yesu Kristo, lakini sio Kristo. Sasa mtafute, kutana na Kristo.
Yaani ukikutana na Kristo utajua umekutana na Kristo. Kristo ni kitu kingine.
Asante, asante.
Kristo ni kitu kingine. Sio maandiko, sio scripture. Sio scripture.
Ah, mzee neno.
Sio Kristo, yani sio scripture. Na scripture haziwezi kuwa Kristo. Kristo ni mtu mwenyewe, ni mtu Kristo. Ni roho Kristo. Ni personality Kristo. Sio scripture.
Naomba nikusaidie bwana. Too much. Tumalize tu kwa kufungua Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6.
Iwe tu rahisi. Kwa kweli hata mimi mwenyewe inanipokonya haki zangu fulani hivi za kipendwa. Ninavyoongea ongea mambo maandiko si vitu gani? Mimi napenda maandiko. Ila ikaisha hapo tu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Anasemaje sijui hapo? Naye ndiye aliyetosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Hey, si waandiko.
Sio wa scripture.
Hatujatoshelezwa kuwa wahudumu wa maandiko.
Sio wa scripture.
Kuwa bali wa roho. Kwa maana Sasa nimekuja nimegundua nimeshika maandiko mengi nikaendelea kufa.
Lazima ufe.
Kumbe roho ndo anauisha.
Unatakiwa roho, yani roho ukutane na roho, usikutane na maandiko.